Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Didi Gomes amefunguka kuwa amebaini timu nyingi za ligi kuu huwa zinabadilika kiuchezaji zinapocheza dhidi yao na wachezaji huwa wanaikamia sana michezo yao. Gomes amesema kwa sababu hiyo ameona jambo pekee ambalo wanatakiwa kwenda nalo ni kupata matokeo mapema ili kupunguza presha kwa wachezaji wakati mchezo ukiwa unaendelea. Gomes amesema sababu kubwa ya wachezaji wake kufanyiwa madhambi mara kwa mara ni kutokana na wapinzani wao kucheza kwa kukamia na kulazimisha kupata matokeo mbele ya wekundu hao wa Msimbazi. Tumecheza mechi mbili za ligi na tumefanikiwa kuona nini tunatakiwa kufanya kwenye kila mchezo. Timu nyingi zikiwa zinacheza dhidi yetu huwa zinabadilika na kucheza kwa nguvu sana. Sio jambo baya kwa sababu kila timu inahitaji matokeo. Kwa upande wetu tumekaa chini kujua nini tunatakiwa tufanye ili kuepukana presha ndani ya uwanja. Lazima dakika za mwanzo tuwe tumepata mabao, alisema Didi Gomes, kocha mkuu wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Ikumbuke tu kuwa mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi Simba ilikuwa uwanja wa Karume Mara dhidi ya Biashara United ambapo waligawana pointi kwa kutoka suluhu, mchezo ukiwa ni mgumu kweli kweli. Hata hivyo, Simba Sports Club walikosa penati iliyopigwa na nahodha John Bocco, hivyo kushindwa kuondoka na pointi zote tatu muhimu katika mchezo huo. Mchezo wa pili mgumu ulikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ambapo Simba Sports Club walishinda kupitia goli la Meddie Kagere likipatikana mnamo dakika 69 kwa asisti ya Chris Mugalu, na mchezo huo ukionekana kuwa na rafu nyingi kweli kweli zikiwa zinafanywa na wachezaji wa Dodoma Jiji, hivyo kusababisha wachezaji watatu wa Simba Sports Club kuondolewa nje na kufanyika mabadiliko ambayo hayakuwa yametarajiwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.